Atakapoanza rasmi shughuli hiyo. Kwingineko ni kwamba waumini wa kanisa la Redeemed Gospel kaunti ya Mombasa walilazimika kufanya ibada ya Jumapili nje ya kanisa hilo kufuatia mzozo wa ardhi baina yao na bwenyenye anayedai umiliki wa kipande hicho. Waumini hao wamedai kuhangaishwa kila mara na bwenyenye huyo wakati wanapofanya ibada. Aidha, waumini walifanya ibada kwenye barabara kando ya kanisa hilo wakidai kuwa bwenyenye huyo alikodisha vijana na kuwafurusha. Wanadai wamekuwa wakiabudu katika kanisa hilo kwa zaidi ya miaka 20 na sasa wanataka asasi husika kuingilia kati na kutatua mzozo huo.
Jina la Yesu. Sisi tunajua hakuna mtu atatupiga risasi. Nani atakupa? Hapana.
What we witnessed here on Monday should not happen in a school institution, in a church, or in a mosque. We cannot come, because of disputes we have over land, to evict people so mercilessly armed. We are not a people of war. We preach the gospel of peace, and this gospel is unstoppable. We shall preach it until Jesus Christ comes. So we have to acknowledge this. We are asking the National Land Commission, if this thing was a scheme and surveys were done, what made the overall survey to stop? Who compromised the process? And how did this one person now become the overall owner of the entire land that was schemed to help squatters?
Walifanya survey mpaka wakafika kwa jirani pale. Hapo kwa jirani wakapeana title. Wakasurvey. Wakataka kuenda, wakasema huko kwingine tutakuja kumalizia. Kwa hivyo sisi kwa sababu ndio wanafanya tukamwambia sawa tuwasubiri. So walivyoenda wakaenda kabisa. So walivyoenda kabisa ndo tukapata huyu bwana sasa akitokea kwamba anadai ni kwake. Si tukangojea kwamba tunakuja kufanyiwa survey, baadaye tunaambiwa kuna title iko pale. So ilikuwa kitu kigumu ambacho hakieleweki. Yule anaweza kuelewa hili jambo kwa undani ni watu wa lands katika wakati ule, yule ofisa wa lands wa Coast wa hapa Mombasa anaweza kuelewa, anaelewa kile alichofanya hapa kwa hii shamba. Na mimi nilienda kule juu nikafanya search, hakukuwa na survey yoyote imefanywa kati shamba.